Ndugu zangu wa Tabora, sisi wa Chadema tunasema hivi kwenye hili swala la afya, na nalisema hili ndugu zangu kwa sababu ukweli, baada ya miaka mitatu ya kukaa kwenye mahospitali ya nchi zingine, ninafahamu jinsi ambavyo masuala ya afya yanatakiwa kuendeshwa katika nchi yetu. Sisi tunasema hivi, ili tusitozane, ili tusitozwe tena kodi ya kuzaa, kodi ya operesheni, kodi sijui kitu gani, ili tusidharauliwe hivi na hawa CCM. Serikali yetu, serikali ya Chadema itahakikisha kwamba kila Mtanzania na kila mkazi wa Tanzania anapata bima ya afya. Sasa ninafahamu kwa sababu nimepita kwenye hizo hospitali nilizosema kwa miaka mitatu. Ninafahamu kwamba bima ya afya ina gharama. Ninafahamu hiyo. Ninafahamu lakini kwamba ukiweka utaratibu wa kila mtu kuwa na bima ya afya, ile gharama ambayo utalipa kwa mwaka itakuwa ndogo sana. Sisi huko nilikwenda kutibiwa, ingekuwa Tanzania wangekata huu mguu. Ingekuwa Tanzania pengine nisingepona. Wale wa Belgiji waliniambia hivi, huu mguu umeharibiwa sana. Sasa ili tukutibu kapate bima ya afya. Nikawaambia mie sio raia wa nchi hii. Wakasema si wamekupa ile ruhusa ya kukaa nchini kwetu ya mwaka mmoja? Kaambia ndio. Wakasema una haki ya kuwa na bima. Nikawaambia nimeumia mwaka jana, nimefika Ubelgiji mwezi wa kwanza 2018. Nimeumia tangu mwezi wa 9 2017. Nimeumizwa, sikuumia. Hii itakuwaje? Wakaniambia si unaumwa? Ukishapata bima ya afya tutakutibu. Nikaenda nikakata bima ya afya mimi na mke wangu. Tukalipa euro 240 na 273 kwa mwaka mzima. Wakanipeleka hospitali. Nimekaa hospitali miezi 11 mfululizo. Na baada ya hapo nimeletewa daktari nyumbani. Nilipotoka hospitali nimeletewa daktari nyumbani kila siku mpaka waliposema sasa tunakupeleka kwenye mazoezi, jifunze kutembea. Nilishasahau kutembea. Sasa kwa malipo ya euro 273 kwa mwaka haifiki milioni 1. Gharama za matibabu dunia nzima ni gharama kubwa. Hata wazungu ambao ni matajiri kuliko sisi hawawezi kulipia gharama za matibabu mifukoni mwao. Dawa ni bima ya afya kwa kila mtu.